Ahlan wa sahlan wa marhaban liikhwanina almushahidina alkiram liqanatina qanat Brother Yahya TV. Hadha huwa aljuz'u athani min silsilati ta'allam al-lughata al-arabiyya wa takallam al-lughata al-arabiyya bitalaqatin wa fasahatin ma'a al-akh Yahya Ishaq. Tafaddal. You are welcome to our channel Brother Yahya TV to learn how to speak Arabic language fluently. Karibuni sana, karibuni tena katika channel yetu ya Brother Yahya TV ili ujifunze ni jinsi gani unaweza kuzungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha na kwa uzuri na kwa kupendeza kabisa, pasi na kuwa na makosa makosa katika lugha hii ya Kiarabu, lugha fasaha, lugha nzuri, lugha pendwa. Ndugu zangu, hii ni sehemu ya pili, ni sehemu ya pili katika kujifunza lugha ya Kiarabu. Intahaina min aljuz'i alawwal, tulimaliza sehemu ya kwanza. Yale tuliyojifunza nyuma yalikuwa ni sehemu ya kwanza, na leo kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaanza katika sehemu ya pili kujifunza lugha ya Kiarabu, ni jinsi gani tutaweza kuiongea vizuri. Stay with me inshallah ta'ala until you know how to speak well this language fluently bi'idhnillahi al-karim. And I'm sure that if you will stay with me until the end of these lessons, you will be okay, you will be fine, you will know well how to speak this language. Very, very simple. طيب. اليوم عندنا الدرس الأول. Leo tuna somo la kwanza katika juzu hii ya pili. Leo ni somo la kwanza. Fanaqulu bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu al-awwal. Ad-darsu al-awwal. Somo la kwanza. First lesson. First lesson. Somo la kwanza. Ad-darsu al-awwal. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. Tayib. Nini tunajifunza leo katika somo la kwanza? What are we going to learn today in the first lesson? Leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kujifunza al-fuhusatu. Repeat after me. Al-fuhusatu. Kila mmoja arudie baada ya mimi ninavyosoma. Al-fuhusatu. Sema al-fuhusatu. What does it mean? Al-fuhusatu means examinations. Al-fuhusatu inamaanisha examinations. Nini maana yake examinations? Maana yake ni vipimo. Examinations, vipimo. Al-fuhusatu maana yake ni vipimo. Kama unataka kupima kitu fulani, unasema katika Kiarabu unataka kipimo cha kitu fulani, utasema al-fuhusatu, vipimo. Tayib. Kipimo cha kwanza, fuhusatu ar-rijli. Fuhusatu ar-rijli, vipimo vya mguu. Fuhusatu ar-rijli maana yake vipimo vya mguu. The first examination is fuhusatu ar-rijli. It means when you say al-fuhusatu means examinations. When you say fuhusatu ar-rijli, it means leg examinations. Leg examinations. Leg examinations. Vipimo vya mguu ndio vipimo vya mwanzo. Vipimo vya pili ambavyo tunakwenda kujifunza in this lesson ni kwamba fuhusatu sadri. Fuhusatu as-sadri, vipimo vya kifua. Fuhusatu as-sadri, vipimo vya kifua. Hospitali vile vitu ambavyo vinatumika kupima kifua tunasema ni fuhusatu as-sadri, vipimo vya kifua. The second examination is fuhusatu as-sadri. It means Chest examinations. Fuhusatu sadri, chest examinations. Chest examination. In the hospital, if you want examinations of chest, they will examine the chest and you will get the examinations of the result of examinations of the chest. Yes. Fuhusatu sadri, chest examinations. Namba tatu, fuhusatu adh-dhahri. Fuhusatu adh-dhahri. Fuhusatu adh-dhahri maana yake vipimo vya mgongo. Vipimo vya mgongo. Adh-dhahr. Fuhusatu adh-dhahri, vipimo vya mgongo. Fuhusatu adh-dhahri, it means back examinations. Fuhusatu adh-dhahri, it means back examination. The word adh-dhahri, it means back. The word as-sadri, it means chest. The word ar-rijli, it means leg, as you know. Fuhusatu adh-dhahri, it means back examinations. Back examinations. Okay. Rabi'an, kipimo namba 4. Rabi'an, kipimo namba 4 ambacho tunajifunza leo ni fuhusatu ar-ra'si, vipimo vya kichwa. Fuhusatu ar-ra'si, vipimo vya kichwa. Fuhusatu ar-ra'si, it means head examinations. Head examinations. Huh? Head examinations. Fuhusatu as-sadri. Tayib. Kipimo namba 5, fuhusatu al-aini. Fuhusatu al-aini. Vipimo vya jicho. Fuhusatu al-ain. Kuna vipimo, kuna hospitali maalum za macho unakwenda kupima macho. Kwa vile vipimo tunasema ni fuhusatu al-aini, kipimo cha au vipimo vya jicho. When we say fuhusatu al-aini, it means eye examinations. Eye examinations. Fuhusatu al-ain, eye examinations. Until here, this is the end of our first lesson in this juzu. In second juzu, our lesson is, we end it here. Alhamdulillah Rabbil Alameen. And we like to say to you, don't forget to subscribe to our channel, Brother Yahya TV. If you have not subscribed until now, don't forget to subscribe to it, because you will get every new lesson fast, inshallah. You will be first one to get every new lesson. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك والتعليق في قناتنا، قناة Brother Yahya TV، لأن ذلك يساعدنا كثيرا في النشر والانتشار. Msisahau wanafunzi wetu wapendwa wabora kusubscribe to our channel, kusubscribe kwenye hiyo alama nyekundu katika channel yetu na kuandika comment hapo chini, ikiwa ni swali au ikiwa ni maoni au ikiwa ni ushauri. Lakini pia msisahau ku like our videos na kushare kwa watu wengine, ili ipate kuenea kwa watu wengi, wapate kujifunza watu wengi lugha hii bora, lugha ya Kiarabu ambayo watu wengi wako nyuma katika kuijua lugha hii. Wa ila huna wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ana muallimukum Yahya Ishaq, wassalam.